Tena ndugu mtazamaji wa TzSpy TV kwenye channel yako pendwa, ni kusogezea vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo siku ya Jumamosi tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2022. Nikianza na gazeti la kwanza, hili ni gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari ya kwanza inasema bandari ya ahidi makubwa kwa wadau. Kwenye kurasa namba 7 utapata taarifa kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba umri wa Mtanzania kuishi waongezeka, kuboreshwa huduma za kijamii, kipato, lishe na mitandao vyatajwa ni miaka 74. Habari zaidi unaipata kwenye ukurasa namba 2 wa gazeti lako hili la Mwananchi, ripoti ya NBC. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Ukraine hali mbaya, NATO wajipanga, ni kwenye ukurasa namba 6 wa gazeti lako hili la Mwananchi. Inasema kwamba 137 ni idadi ya raia na wanajeshi waliofariki kwenye hiyo tukio na 200 ni majeruhi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba wenye tatizo la nguvu za kiume wapata tiba mbadala, ni kwenye ukurasa namba 4 na namba 5 gazeti lako hili la Mwananchi Tanzania. Unaweza kupata taarifa kiundani zaidi. Habari nyingine inasema kwamba jeshi la Urusi kama unavyoona nimeshalisoma hapo, watu 137 ni idadi ya raia. Habari zaidi unaipata kushika gazeti lako hili la Mwananchi. Kushika gazeti lingine ni gazeti la Zanzibar Leo. Habari ya kwanza inasema RC waonya wakandarasi waliopewa miradi. Habari zaidi ni kwenye ukurasa ndani ya gazeti lako hili la Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Habari kubwa nyingine inasema marais wa Afrika wakutana Kinshasa kutathmini amani DRC. Habari zaidi pia unaipata ndani ya kurasa zako za gazeti hili la Zanzibar Leo. Habari nyingine inasema kasi iongezwe kubadili vitendo vya udhalilishaji. Habari zaidi pia iko ndani ya gazeti lako hili la Zanzibar Leo. Habari kubwa nyingine inasema wafanyabiashara watakiwa kutumia mashine za kielektroniki, ni kwenye kurasa namba 4 ya gazeti lako hili la Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Habari nyingine inasema Dr. Khalid amesema waliopo Ukraine wapo salama, asema serikali zafuatilia kwa karibu. Alitolea ufafanuzi sakata la kampuni ya pilipili. Habari zaidi pia ni kwenye gazeti lako hili la Zanzibar Leo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba ahidi kufanya kazi bila muhali. Habari zaidi pia unaweza ukaijua vizuri ukishika gazeti lako hili la Zanzibar Leo. Huyu ni kamishna mamlaka dawa za kulevya alivyokuwa anaapishwa. Kwenye ukurasa namba 3 utapata taarifa zaidi ndani ya gazeti lako hili la Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Habari kubwa nikishika gazeti lingine, gazeti la michezo inasema inaitwa Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Habari ya kwanza ni Zaheri anasema kwa Yanga hii mmeumia, toa nondo za kumaliza kazi. Habari zaidi unaipata ukishika gazeti lako hili la Mwanaspoti, ukate kiu yako ya michezo na burudani. Habari nyingine ni kuhusu mechi ya Manchester United na Watford ni siku ya leo Jumamosi saa 12 jioni. Hii mechi ndio itachezwa. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Chama wauza Baken aonyesha kona zote, awapa wachezaji siri nzito. Ibenge apagawa aomba mashabiki. Habari zaidi ni ndani ya gazeti lako hili la Mwanaspoti. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Berkane versus Simba siku ya tarehe 27 saa 4 usiku. Hii mechi ndio itachezwa na ndio siku ya Jumapili. Habari zaidi unaipata ukishika gazeti lako hili la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema ligi kuu ya bara siku ya leo Jumamosi itacheza KMC FC dhidi ya Polisi Tanzania saa 1 usiku. Habari nyingine inasema kwamba Bwire amesema Simba na Yanga sasa ni mabatini. Habari zaidi ni ndani ya kurasa zako za gazeti lako hili la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Habari nyingine inasema Arsenal imenoga hadi raha. Habari zaidi pia ni ndani ya kurasa za ndani za gazeti lako hili la Mwanaspoti. Shika gazeti lingine, gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kwanza sema kwamba mhandisi aliyebuni mashine ya umeme utunzaji wa kuku. Habari zaidi ni kwenye ukurasa namba 15 wa gazeti lako hili la Uhuru. Habari nyingine inasema TRA yataja tija matumizi ya stamp kodi kielektroniki. Habari zaidi pia unaipata ukishika gazeti lako hili la Uhuru. Habari nyingine inasema kwamba Rais Samia akonga nyoyo za wasomi.
Amesema makusanyo yameongezeka kwa kuwa Tanzania ina utulivu wa uamuzi na umakini katika kusimamia uchumi. Kweli tuna picha halisi ya Tanzania ijayo. Haya ni maneno ya Balozi Amina Salim Ali. Habari kubwa unaipata hii kwenye gazeti lako hili la Uhuru kweli Daima. Habari kubwa nyingine inasema kwamba kwa uamuzi huu Jokate anastahili pongezi hizi. Habari zaidi pia ni kwenye gazeti lako hili la Uhuru, unaweza kupata hii habari kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba kiama wahamia haramu chaja ni kwenye ukurasa wa ndani wa gazeti lako hili la Uhuru kweli Daima, unaweza ukaipata hii habari kiundani zaidi. Katika gazeti lingine, hili ni gazeti la Nipashe. Habari ya kwanza inasema kwamba mvua kubwa yasababisha vifo watu 6. Habari zaidi ni kwenye ukurasa namba 4 wa gazeti lako hili la Nipashe mwanga wa jamii. Habari nyingine inasema kwamba hofu vita Urusi, serikali yatoa tamko wa Tanzania Ukraine, ACT Wazalendo yataka warejeshwe nchini. Na kwenye ukurasa namba 2 wa gazeti lako la Nipashe mwanga wa jamii unaweza kupata habari kiundani zaidi. Habari nyingine inasema kwamba mbaroni tuhuma za wizi mtandaoni na EFD feki ni kwenye ukurasa namba 2 wa gazeti lako hili la Nipashe mwanga wa jamii, unaweza ukaipata hii habari kiundani zaidi. Habari nyingine inasema kwamba kwenye ukurasa namba 3, waziri ataka lugha nyepesi hamasa chanjo ya corona. Huyu ni waziri ametaka itumike lugha nyepesi kuhamasisha chanjo ya corona. Ni kwenye ukurasa namba 3 wa gazeti lako hili la Nipashe, unaweza ukaipata hii habari vizuri. Habari kwa nyingine ni kwenye ukurasa namba 4 inasema kwamba waliopata mbegu za kahawa kufuatiliwa. Habari zaidi pia unaipata kwenye ukurasa namba 4 kama ilivyoelekeza ndani ya gazeti lako hili la Nipashe mwanga wa jamii. Habari kubwa nyingine iko kwenye ukurasa namba 3 pia inasema Jafo atoa wiki 2 maji taka Kinondoni. Habari zaidi pia unaipata ukishika gazeti lako hili la Nipashe mwanga wa jamii. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mwanafunzi aliyeandika barua arejea shuleni tena, ni kwenye ukurasa namba 3 kuna habari kiundani zaidi. Habari ya michezo kwenye gazeti lako hili la Nipashe mwanga wa jamii inasema Simba yaandaa surprise, ni kwenye ukurasa namba 24 utaipata habari zaidi kuhusu hii surprise ya Simba. Kishika gazeti la mwisho nilionalo siku ya leo, ni gazeti lako la Jamvi la Habari. Habari ya kwanza inasema kwamba kazi iendelee Kigongo Busisi, daraja la JPM linalounganisha Mwanza na Geita lafika asilimia 40.2. Naibu Waziri Kasekenya amwagiza mkandarasi kuleta vifaa vinavyohitajika kuongeza kasi. Linatarajiwa kukamilika Februari 24, 2024 ambapo litakuwa na urefu wa kilomita 3.2. Maelezo zaidi ni kwenye ukurasa namba 4 wa gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Habari kubwa nyingine inasema Majaliwa amesema Tanzania itashirikiana na mataifa mengine kulinda amani Afrika. Habari zaidi pia ni kwenye kurasa za ndani za gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Habari nyingine inasema serikali imesema na hakuna Mtanzania anayedhurika Ukraine. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako hili la Jamvi la Habari inasema kwamba kero usafiri Mbagala mwisho Machi 2023. Usisahau kusubscribe ndugu mtazamaji kwenye channel yako pendwa uweze kupata taarifa zinazotoka kila mahali na kila muda. Asante.